Ambaye ni mjumbe mwenzetu sasa wa kamati ya siasa mkoa wa Tanga, lakini pia ndio kamisa wetu. Lakini pili, tumshukuru sana yeye mwenzetu, ametupa heshima kubwa sana sisi kama wenzake, viongozi wenzake wa Chama cha Mapinduzi. Hatukumfunga kamba kwa bwana, umekuja wewe lazima kwanza uje kwenye chama, lakini yeye mwenyewe kwa kutambua heshima ya Chama cha Mapinduzi akaona siwezi kufanya shughuli zangu zozote ndani ya mkoa wa Tanga, kwanza lazima niende kwenye chama ambacho ndicho chenye serikali yake. Lakini bahati nzuri na yeye ni kada mzuri wa Chama cha Mapinduzi, ni mtu ambaye kapitia idara ya umoja wa vijana kwa ndani ya chama chetu, ni mtu ambaye humfundishi, anaelewa. Ndio raha ya kuwa na viongozi wa kiserikali ambao wamepikwa ndani ya chama chetu. Kwa hiyo ndugu RC, kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa mkoa, lakini sekretariat hii ambayo watendaji wetu, kuchukua nafasi hii kukushukuru sana na kukupongeza sana kwa jambo hili jema ambalo umetufanyia. Pili ama tatu ni kwa sisi viongozi wa chama kwenye ngazi hii ya mkoa tuliopo, RC wetu anahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka kwetu, na hii inatafsiri ujio wake wa mapema kabisa baada ya kufika kwenye mkoa wa Tanga ambao amepangiwa na Mheshimiwa Rais kwa sasa, akiamini kwamba utendaji kazi wangu hautakuwa na tija wala manufaa makubwa kama sitapata ushirikiano kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Wajibu wetu tumpe ushirikiano wa kutosha kama ilivyo kawaida na desturi yetu kwenye viongozi wetu wa serikali. Na sisi RC, bahati nzuri unavyotuona hivi kama timu tunapotukaishi hapa, akitokea mtu kumjua huyu ni mwenyekiti na huyu ni katibu, labda awe mtu anayetujua, lakini akitokea mgeni hatujui. Maana yake kwamba sisi sote ni watu wa kujishusha, kila mmoja kwa mwenzake. Ndivyo tunavyotukaishi. Watendaji wetu wanaona mwenyekiti wao bwana ni kimbilio lao, katibu wao ni kimbilio lao. Katibu wangu huwa akiamka kitu cha kwanza asubuhi saa 11 lazima akupigie simu, bwana mwenyekiti ushaamka, unaendeleaje? Kwa mpaka mimi naona kuna vitu vya kujifunza pia, na ndio raha kwamba una katibu lakini ni mtu mzima amekuzidi umri, maana yake anakufundisha, maana kuna mengi nayo ameyaona, ameyapitia kwenye maisha kuliko ambao umeyaona wewe. Basi kama katibu alivyozungumza, leo si mkutano, ni kikao cha mwenzetu kuja kujitambulisha rasmi kwenye chama. Kwa sisi tumekupokea rasmi ndani ya chama, sisi ni wenzako. Kule nyumbani ulikotoka, naamini uliacha wazee wako, basi wazee wako wako Tanga. Uliwaacha ndugu zako, basi ndugu zako wako Tanga. Uliwaacha kaka na dada zako, kaka na dada zako wapo Tanga. Kiufupi, Tanga ni nyumbani. Na bahati nzuri, zamani nilikwambia Tanga waja leo waondoka leo. Siku hizi bwana, Tanga waja leo kuondoka majaliwa. Ila bahati nzuri zaidi, kwa historia yako naifahamu mimi, Tanga wewe sio mgeni kabisa, ila kimajukumu ndio Tanga mgeni.
Kazi hizi zinahitaji mashirikiano yaliyojaa upendo, na mara nyingi mimi huambia wenzangu, maisha ya binadamu yana herufi nne: HUBU: heshima, utiifu, busara na uvumilivu.
Waheshimu kwa sababu sisi tuna mamlaka sasa ya mkoa na mambo mengine, tuna vyeo, lakini tuwaheshimu tunaowaongoza, lakini tuheshimu mazingira ambayo kwamba tunafanyia kazi, ili iwe sababu ya watu kuendelea kuishi na sisi kwa vizuri. Lakini kubwa zaidi tunaweza kusema tunamheshimu Mheshimiwa Rais, lakini je, ile heshima yako imetoka ndani ya kifua? Na kama imetoka ndani ya kifua, basi hiyo inakuwa ni heshima iliyojaa utiifu. Lakini kubwa, tunafanya kazi na watu. Katika kufanya kazi na watu tunayasikia mengi, na kwa kiongozi hakuna jema, hakuna jema. Kwa hiyo hapa panahitaji busara. Lazima tuwe na busara kwa yale yanayotoka vinywani mwetu, lakini tuwe na busara kwa yale tunawafanyia wananchi wetu, ili na wao wawe na imani na serikali yao pamoja na chama chao. Lakini kazi zetu hizi bwana zinahitaji uvumilivu. Huko ninakokwenda huko kuna watu wana sifuri sifuri ya kukata tamaa kwenye maisha. Kwa hiyo unaweza kuendesha mkutano wako ukamkuta mtu anachomeka neno tu la ajabu ajabu likakuudhi kupita maelezo. Lakini kwa sababu ni viongozi tunatakiwa kulibeba lile tukalitia kifuani, kwa sababu ingelikuwa leo maneno yanayoambiwa rais yanayoandikwa kwenye mitandao, ingefika pahala sasa si wengine sijui tungesemaje. Lakini kwa sababu iliyomweka pale kubwa ni busara na uvumilivu.